Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Ashhadu anna Muhammadan ballagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa 'anna al-ghumma. Fajahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya ayyuhalladhina amanu qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu 'ala an-nas yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Aya, Allah subhanahu wa ta'ala awazungumzia wauzaji, hasa wale wenye kupima kwenye mizani. Mwezi ndio huu, yawezekana jirani akaona ni fursa ya kufanya biashara, maana gimbi lahitajika. Nani ataliepuka gimbi? Mhogo sikwambii kabisa, ana guarantee, wateja wapo toka miaka hiyo mfanyabiashara, au ndio kuanza aanza, au pengine aenda kwa msimu atumia fursa. Wailul lilmutaffifin, adhabu kali kwa wenye kupima kwenye mizani wakiwa na nia ya kwenda kuwapuna watu. Iwe wa kwanza hakupunwa, atapunwa wa mwisho, almradi nia hiyo anayo. Kinyume chake, waidhakaluhum, watapowapimia wao hawataki kupunwa hata kidogo. Asije mtu kama Muislamu akaona atumie fursa hiyo, asije mtu akajiharibia saumu yake. Huyu ni mpunaji, ndiye aliyeashiriwa katika aya hii. Ama wewe ukiwa huna nia ya kupuna watu na ufanye biashara, twakukumbusha hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema ahaba Allahu abdan samhan idha baa wa samhan idha ishtara wa samhan idha qada wa samhan idha iqtada. Pamoja na kwamba wewe si mpunaji, Haijakujiapo kabisa nia ya kupuna mtu. Ujumbe wa Mtume ni kwamba ahabba Allahu abdan, Allah subhanahu wa ta'ala aridhika na mja, ampenda mja, samhan idha baa, akawa ni msamehevu anapouza bidhaa yake. Msamehevu kivipi? Kaweka wepesi katika kuuza kwake. Vile vyote alivyokwenda kuvichukua Loliondo, huko Loliondo walimpiga changa la jicho, kapewa vibovu, vyote anaviweka kando, hata vihudhurisha sokoni kabisa. Samhan idha baa, ni msamehevu anapouza. Kila alichokipanga kimekamilika, hakina kasoro, na bei yenyewe aelewa fika kwamba embe zenyewe, magimbi yenyewe, hogo lenyewe Loliondo kilo ni 25. Maskini alivyotoka Loliondo kaja kafika nyumbani kwake, kilo 10 alienda kununua ili aje wauzie watu, kakuta kilo 3 yote walimtapeli. Akaweka hogo kando lililo tumiwa kwa utapeli, akabaki na kilo 7. Hakupandisha bei, eti anataka kudiriki kilo 3 zile alizokuwa katapeliwa, akauza kwa bei ile ile inayoeleweka, na akakubali kwamba aliyetapeliwa siye yule mteja atarajiwa atayenunua, bali aliyetapeliwa ni yeye, hasara yake yeye, na sio kwamba ataidiriki kwa wanunuzi. Ahaba Allahu abdan samhan idha baa, eti kwa kuwa ni mwezi Ramadhani wenye kutaka hogo ni wengi, akapandisha bei, atajikosesha upendo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu ni mwezi Ramadhani, twaelewa fika kwamba kila mmoja akiwemo yeye muuzaji wa hogo atarajia Allah subhanahu wa ta'ala amvushe na amtatulie matatizo yake kwa baraka ya utukufu wa mwezi huu. Atakuja kosa baraka hizo, eti kapandisha bei kwa kuwa wenye kuhitaji bidhaa ni wengi. Samahan idha ishtara, Allah subhanahu wa ta'ala amridhia mja kuwa msamehevu anapokwenda kununua. Huyu kaenda zake Loliondo, tabu kapata, aleta bidhaa hapa, afikisha bidhaa hapa, waanza kudai hiki nipunguzie. Unajua shida gani kaipata huyu? Hivi wewe hutaki huyu atoke kwenye kilo 2 alizoanza nazo mtaji afike kilo 5? Furaha yako ni kwamba aendelee kubaki hapo kwenye 2? Allah subhanahu wa ta'ala ridhika na mja anapokuwa msamehevu pindi anapokwenda kununua. Anazo pesa mbili, moja ni 1000 mpya na 1000 nyingine kuukuu kongwe kongwe, muda wote itachanika. Akawa ni msamehevu, akasema hapana, hii kuukuu sitaitoa kwenye kununua, inabaki ndani kwangu, napeleka hii iliyo mpya. Maana huyu mnunuzi wa muuzaji wa kawaida hapa mtaani benki haendi, wataka kumpatia tabu, afike Loliondo kesho kutwa wamrejeshee 1000 uliompatia. Ya nini umletee 1000 kuku na hali ya kuwa 1000 nzuri nzuri zilikuweko? Ahabba Allahu abdan samhan idha ishtara wala tab'athu an-nasa ashiyaahum Amesema Allah subhanahu wa ta'ala. Na msije mkawapokonya watu haki walizonazo katika kuuza kwao. Fungu shilingi ngapi? 2000. Naomba basi nikupe 1200. Ah! Usiwe na huruma kisa umefunga wewe. Kwani wafungaji ni wewe peke yako dunia hii? Unajua tabu gani kaipata huyu? Ahabba Allahu abdan samhan idha qada, aridhika Allah subhanahu wa ta'ala na ampenda mja anapokuwa msamehevu wakati wa kulipa. Ulienda kuchukua deni kwa muuzaji, pesa wapata, hutaki kulipa deni la watu. Mutul ghaniyu dhulm, kuchelewesha deni la yule anayekudai na hali ya kuwa uwezo unao ni dhulma. Hata kama utakuja kulilipa ni dhulma, kiamani upo hatiani tu. Una nini eti leo mwezi Ramadhani uwezo hunao, eti unaenda kukopa labda pengine nguo ya mwana ya Idi, chakula cha futari, bajeti inakuwa kubwa kuliko bajeti yako ya kawaida, na hali ya kuwa kipato chako ni kidogo. Huoni unavyokwenda kukopa leo leo leo, wakopa, huna ulichoongeza katika kipato chako, wamcheleweshea deni lake mfanyabiashara. Kwani Ramadhani imekuja leo tu, hata ukaona ule kile na kile na kile na kile, mpaka wajiingiza kwenye deni. Yalitosha maji kuwa ni futari. Ahabba Allahu abdan samhan idha qada, Allah huridhika na mja anapokuwa msamehevu wakati wa kwenda kulipia deni analodaiwa. Hivyo kuliepuka hili kwamba wewe unaweza ukachelewesha deni la watu, jizuie kukopa. Ahabba Allahu abdan samahan idha iqtada, Allah subhanahu wa ta'ala huridhika na mja, humpenda mja anapokuwa msamehevu pindi anapokwenda kudai. Wamdai mtu kweli kaja kukopa kwako, lakini deni lako ndio imekuwa ni halali ya kumvunjia utu wake na heshima. Kwa nini usingejizuia kumpatia kabisa? Ahabba Allahu abdan samhan idha iqtada, Allah huridhika na mja, humpenda mja anapokuwa msamehevu pindi anapokwenda kudai. Wale wenye kuja kukopa kwako, tizama nani na nani utayemkopa. Ikiwa wewe huwezi ukastahamili vishindo, wengine unaweza ukajizuia, dini haikukataa, kwa sharti alichokuja kukopa kwako atapokikosa hatoingia kwenye madhara ya nafsi yake. Alislamu wasatiya, Uislamu upo baina baina, haukumpendelea huyu wala yule. Wajaa alislamu gharibun, Uislamu umekuja ni mgeni, wasayaudu ghariban kama badaa, na Uislamu utaondoka duniani hapa ukarudi ulikokutoka mweupe pepepe, hakuna aliyeujua, kama ulivyoanza pasina kujulikana. Dondoo tumezitoa, lengo ni kukupa tochi, kukupatia dira itayokuongoza unapoingia katika pirika za kuuza na kununua. Hatuna budi tusite ili ufanye tafakuri. Tafakuri yenyewe ni kadri gani uliwahi kukera yule uliyewahi kumuuzia, uliwahi kukera yule wahi ulienda kumkopa, uliwahi kumkera yule ambaye ulikwenda kumdai, uliwahi kumkera yule ambaye aliwahi kukukopesha. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina wa ba'd. Tumefikisha. Allahumma shahad, Mola wetu shuhudia. Maana mwezi kama huu magenge yanaanzishwa mengi. Hoja ya ujasiriamali, hoja ya fursa, wateja lazima wapo. Lakini waanzishaji wa magenge, ya Rab, mwenyewe wajua nia zao. Ewe Mola wetu shuhudia, tumefikisha mwezi kama huu, na wale waliofunga genge ndio kwanza walifungua. Nia, unajua nia zao Mola wetu. Mola wetu shuhudia. Waliyubaligh hadhirukum alghaiba, na yule aliyekuweko hapa akamfikishie ujumbe jirani aliyekuwa hayupo hapa. Tukisema jirani aliyekuwa hayupo hapa, hatujasema kwamba hawakuenda kwenda kuswali Ijumaa, hawakusikiliza hutuba ya Ijumaa. Wameenda, lakini yale waliokwenda kuambiwa ni haya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama salaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa aqimus salah.
Allahu Akbar.